Mheshimiwa Spika,
Ako na haki ya kuuliza.
Mheshimiwa Spika na wabunge, bunge tukufu, nashukuru sana kwa nafasi hii pia angalau niseme kitu. Mimi naongelea kitu cha kuhusu diaspora, watu ambao tunakaa nje ya nchi na wanaokaa ndani ya Kenya hapa. Ndio kitu cha msingi na cha sekondari nimeona kama nigusie. Mimi nimekaa nje ya Kenya kwa miaka kama 15. Rafiki yangu hapa ananijua Mose na NRM ananifahamu. Nimekaa Tanzania, nimekaa Zambia, nimekaa South Africa na Mozambique. I think.
Ukarudi Jacaranda.
Sasa basi nataka niseme kitu kimoja kwamba nataka niseme kitu fulani hivi kwamba jamani,
Order, order, order.
hatuwezi kusema kwamba jambo la riziki lipelekee kwamba tufukuze wageni. Kwa sababu gani? Kwamba watafanya kazi ambazo tunafanya pale. Nataka tu niwaambie kitu kimoja kwamba kitu ambacho tunatakiwa kiwe kifahamike katika Kenya yetu hii kwamba Wakenya tunapokuwa tupo nje ya taifa la Kenya, misimamo ya mataifa mengine ni migumu ukilinganisha na misimamo ambayo Kenya inaachilia wageni kukaa hapa kwetu. Ukikanyaga nchi ya Tanzania kama huna passport, endapo ukikamata na jeshi la uhamiaji wanakufunga miaka 3 na faini ya milioni 1 Tanzania, shilingi 50,000. Lakini sasa mipaka yetu sisi iko wazi, na sio kwamba iko wazi kwa sababu gate hazifungwi, iko wazi kwa sababu rushwa inatembea sana katika mipaka yetu jamani. Rushwa inatembea katika mipaka yetu. Sasa hawa watu wamejaa hapa kweli, wanafanya shughuli zao.
Unaelewa rushwa kweli? Ongo. Naona wanaangalia angalia.
Yaani umeona?
Bwana huo huo.
Mheshimiwa Spika, kinachoendelea katika mipaka ya Kenya ni rushwa. Umeona bwana? Hawa wageni wamejaa hapa Kenya wanauza kahawa, ni shughuli ambayo Wakenya wengi kweli hata kama tukiwajua tufanye hatuwezi kufanya. Uongo kweli? Kenya is a learned nation. It's a place where people have gone to school, so we normally also try to pick out what we do. Umeona bwana? Ndio maana mimi nikiwa South Africa, kazi ambazo hawafanyi Afrika Kusini ndio mimi nafanyaga. Ni elimu yangu ya form 4 ya Kenya failure. Unajua bwana ile? Sasa hata wale wengine sasa hawa pia Wakongo hawa na Waburundi wanafanya kazi ambayo tukikuachia ufanye huwezi kufanya. Wewe umesoma Mkenya. Umeona bwana? The best thing with Kenya is kwamba everybody, almost everybody here, we are trying to caution you guys. Everybody has got a form 4. Umeona? Lakini ukitembea taifa kama Tanzania, watu hawakusoma jamani, wa Burundi hawakusoma. Shughuli za kahawa waachieni wa Burundi wafanye. Kwa sababu gani watu hawa hawakusoma shule? Nyinyi mnafanya kazi ambazo zinaendana na elimu zenu, taaluma, ustawi na ufanisi katika weledi wa elimu. Umeona bwana? Sema tu kitu kimoja. Umeona? Mimi kitu ambacho mimi natoa tu wito kwa serikali ya Kenya, hasa idara ya uhamiaji, kwamba pia iwe na misimamo tu katika kuangalia utaratibu wa watu hao kuingia nchini. Kwa sababu wengine wataingia na vitu vibaya, wengine wataingia kama mamluki, wengine wataingia na bomu. Ndio maana tunapigwa pigwa na shababu. Kwa sababu gani? Mipaka sio kwamba iko wazi, rushwa. Askari polisi ndio wameachiwa kazi ya idara ya uhamiaji, lakini Tanzania kuna jeshi kama jeshi la uhamiaji. Umeona? Kuanzia askari wa kawaida, regular police kabisa, constable, mpaka manyota, kuna jeshi la nini? La uhamiaji. Lakini sasa Kenya, kazi yote serikali imeachia polisi. Polisi wafanyeje? Wanakula rushwa kwa sababu hawajasomea masuala ya uhamiaji. Polisi yeye hajui kwamba sekta ya uhamiaji ina maana gani. Umeona bwana? Hajui hitilafu ambayo inaweza ikapatikana endapo wahamiaji wameingia na vitu haramu.
Angalia huku. Ona, ona.
Face media.
Huo.
Sasa mnaelewa bunge wenzangu? Umeona? Nikimalizia nasema kitu kimoja kwamba jamani, hii natoa wito, natoa wito kwa Rais Ruto, huyo rais huyo Ruto huyo,
Face media huko.
Wito ni nini?
kwamba kuna Wakenya ambao wapo katika jela ya Tanzania wametumikia makosa hayo ya uhamiaji, hawana jinsi ya kurudi Kenya, maanake serikali ya Tanzania inasemaje? Haina fedha kamili kuleta Wakenya ambao wamekamatwa. Na pia ambie rais wa hapo Ethiopia, sijui ndo makamu wa rais, sijui ndo waziri mkuu, kuna wa Ethiopia 50,000 wapo katika jela ya Tanzania kosa ile la uhamiaji, ila sisi hapa wanatembea tu. Kwa hivyo jamani, Jeshi la uhamiaji nikimalizia, angalieni hawa wageni, isipokuwa kazi tunafanya msiwazuie. Mimi nimemaliza Mheshimiwa Spika na bunge tukufu, nashukuru mzangu.
Order, order. Wewe ndugu yangu. Ndugu yangu. Unajua tusije kudanganywa hapa.
Ndio.
Tuambie jina lako kamili, tuambie jina lako kamili.
Naitwa Alan Collins Onyango.
Unaitwa Alan Collins Onyango.
Collins Onyango.
Wewe ni mzaliwa wapi wewe?
Mimi nimezaliwa Busia. Nimezaliwa Busia. Busia ilikuwa Busia District. Ilikuwa Funyula Ganjala location Dumusamia.
Yes. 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 Wewe Ken. Ken, sikia, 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 sikia. Sikia, sikia. Sawa, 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 sawa. Sawa, Onyango. Wewe sawa, mtulie bwana. Onyango amesema ona. Ken ndio kae pale. Onyango amesema ya kwamba sema hadi pale penye umezaliwa na useme kabila lako.
Bwana, mimi nimezaliwa wakati ilikuwa ni Busia County, ilikuwa ni Busia district kipindi hicho, sasa hivi ni Busia County. Nimezaliwa Funyula Ganjala. Ganjala.
Sawa sawa. Oda, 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 oda. Oda. Bwana, mnafurahia watu wenye si wenu.
Watoe jina Onyango. Aya, nyamazeni sasa. Aya, sawa. Oda.
Oda, oda, oda.
Asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Mimi kitu nataka kusema leo, tumeona wakora wawili wamepatana, William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta, na ule mwingine wa ODM ule anaenda AU anaitwa Raila Amolo Odinga.
Abu,
Hao watu watatu ni mikora ya hii nchi. Hao watu ndio wanakula hii nchi, na hao watu ndio wamepanga kutupanga kama Wakenya.
Mr. Speaker. Hello. Order, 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 order. Order.
Sasa swali ni ya nini?
Swali si umeongea?
Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Kuna saa zingine pia tuage jokes pia kitu yenye tunaongea. Penye Uhuru na Ruto alikuwa. Raila alikuwa hapo.
Si wote ni watatu ndio wanakula hii nchi?
Nimekuuliza Raila alikuwa.
Jibu swali.
Raila alikuwa.
Hao ndio wanakula hii nchi.
Oh, order.
Nimekuuliza Raila alikuwa hapo.
Alikuwa.
Raila alikuwa hapo.
Na hakukuwa.
Sawa.
Sawa, ongea kitu yenye uko mbali.
Haya, sawa sawa. Sasa wananchi, wacha niwaambie, hao watu watatu, William Samoei Ruto, hao ndio wanajua hii Kenya vile wanakulanga. Uhuru Muigai Kenyatta na ndugu yake mkubwa wa ODM,
Wewe sasa wewe.
hao watu ndio wameharibu economy ya hii nchi. Na mimi nikisema hivi wengine wanasikia uchungu. Mimi wacha niwaambie wananchi, kama mnataka kutoka kwa minyororo ya umaskini, kama mnataka kutoka kwa minyororo ya umaskini, lazima Uhuru Muigai Kenyatta aende kwa Mama Ngina.
Order, order, we. We.
Lazima, lazima William Samoei Ruto akwende Sugoi. Lazima Raila Amolo Odinga akwende Bondo. Mimi acha niwaambie,
Na wewe utabaki wapi?
sasa hivi tunataka viongozi ambao watasaidia hii nchi. Hatutaki maburoka, hatutaki wakora. Huyu Uhuru Kenyatta huyu anaenda kupatana na mkora mwenzake kule kwa nyumba, atuanze kupanga hii Kenya.
Sasa utasimama na hii viatu zako.
Tunataka kuwaambia leo, sisi kule Mount Kenya tunajua Rigathi Gachagua. Huyu mwingine anaitwa Uhuru Kenyatta alimaliza tamu yake, akwende na akwende akwende na akwende kabisa. Sisi tunajua Rigathi Gachagua. Na sisi wacha tuambie Wakenya, hatutakubali hao wakora watatu kukuja kutupanga.
Wanakuuliza Uhuru amekuibia kwako.
Uhuru Kenyatta ni mwizi, wacha kushinda hapo.
Order, we.
Mimi nataka kuambia Wakenya ukweli. Sisi kama vijana, wakati ile Uhuru Kenyatta alikuwa walibeba Central Bank wakati wa handshake, wakaenda naye wakiwa na ndugu yake mkubwa. So walibeba Central Bank wakaenda naye. Hadi saa hii tena wanataka kutuletea ingine, waanze kutuibia wakiwa na Uhuru Kenyatta pamoja na ndugu yao.
Hizo siasa zako zilipitwa na wakati.
Mimi nimesema hivi, vijana lazima tuungane. Unajua
Yaani hata una akili unasema Raila aende nyumbani.
msitu inakuanga moja, msitu inakuanga moja, lakini hii msitu iko na simba tatu, na hii simba kazi yao ni kutukula kila siku kila siku.
Mtu kama wewe.
Sisi tumesema hivi, raundi hii hatutaki Uhuru Muigai Kenyatta na hatutaki William Samoei Ruto na hatutaki Raila Amolo Odinga.
Sawa, sawa.
Lazima waende nyumbani wote, lazima waende nyumbani wote.
Toka. Si utoke.
Asanteni.
Wewe Omoshi, kuna tangazo.